Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Pakufia. Ubaya ni ubaya. Ubaya huu umkute mlengwa popote pale alipo na wakati wowote na akiwa anafanya chochote.
Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Pakufia.
Chupi pako.
Lydia, nyanya hii niliyoishika katika kiganja cha mkono wangu ni sawa na nimeshika kiumbe kilichopo tumboni mwako. Ninavyoiteketeza nyanya hii ni sawa ninavyoteketeza kiumbe kilichopo kwenye tumbo lako. Kipotee, kiteketee na kisionekane tena katika ulimwengu huu.
Najua umeona na kusikia kila kitu nilichoongea na kukifanya. Sasa nakupa onyo. Ole wako unyanyue mdomo wako kumwambia mtu kitu chochote. Kitakukuta kitu kibaya zaidi ya kile kinachomkuta yule. Ili ni onyo. Nakumbuka maneno yangu kila ukilala na kuamka. He, wewe vipi? Lydia, una tatizo gani? Tumbo limeanza saa ngapi? Pole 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 kwa. Nina mwanangu. Basi cha kufanya jiandae twende kwa mganga ili uweze kupata dawa ya kupona hayo maumivu. Hebu nyanyuka twende kwa mganga. Vumilia, pole. Mganga, kama nilivyokuambia, huyu ni yule rafiki yangu ambaye nilikuelezea. Ana matatizo, anapotelewa na chupi. Pia hapo alipo mimba yake imeharibika. Sasa tunashindwa kuelewa ana tatizo gani. Kwa mpaka kufika hapa kwako, tunaomba utuangalizie.
Acha unafiki.
Mganga, una maana gani kuongea hivyo?
Utanielewa tu binti. Kwa nini unamfanyia mwenzako ubaya?
Mama Dini, kwa nini mwanangu anakuhisi wewe mchawi?
Ah, ni kweli, kwa sababu inawezekana kabisa, maana aliiona chupi ya Lydia ikielea angani, moja kwa moja akakimbia kwangu mimi kuja kuniuliza. Majibu niliyompa ndio sababu ya kukimbia kwako moja kwa moja na kuja kutujua sisi wachawi.
Sasa tutafanyaje kwa hili swala asije akaligundua?
Usijali, mimi nitakupa dawa nzuri kabisa na utaenda utamfanyia yule, hatakumbuka chochote kile.
Una uhakika na swala hilo unalolisema? Kwa hiyo basi bora tufanye hivyo, maana bila hivyo jua akishatugundua tutaeleweka, sio?
Nakwambia niachie mimi, ninayo dawa kiboko nitakugaia.
Shoga yangu, ikiwa hivyo mimi mwenzangu nitashukuru kwa sababu yule mtoto akishagundua mimi nina kazi. Tena nina kazi kubwa sana.
Hiyo haina shida.
Itakuwa kweli?
Nakwambia hilo swala ni jepesi sana kwangu mimi.
Basi sawa kama ndio hivyo.
Hivi nikwambia mara ngapi mimi nakuelewa hivi? Mzee, mimi nikikuonaga tu huwa nachanganyikiwa, nakupenda.
Hivi mdada unanielewa? Nimeshakwambia mapenzi sio vitu vyangu, sawa? Ukae na hilo kichwani kwako.
Yaani kwa mimi unanichukuliaje au unanionaje kwani? Au unahisi kwa mimi kwako nimekuja kufuata hela? Mimi nimekupenda wewe ulivyo.
Najua mimi Ila sitaki hayo mambo, na siku nyingine usije mbele yangu ukaniambia mambo kama hayo. Sawa mdada? Tena udogo. Swala la mapenzi sitaki kusikia. Umenielewa?
Huyu yupo kama kina Ashura. Malaya mwisho, malaya koma kabisa. Unajua mtoto wa kiume.
Anko. Hii ndio ile pisi nilikwambia bwana.
Pisi? Mjomba, kwani tulikuwa tunazungumzia masuala ya pisi au mke?
Ni lafudhi yangu tu anko ninapoongea.
Yaani lafuzi vipi yani? Wewe tulikubaliana vipi? Si unitambulishe? Sasa unatambulisha pisi, unatambulisha mke.
Yaani ndo mama watoto.
Ah. Huyu ndo mke mtajaliwa hivi. Wewe.
Yaani alivyokuwa mzuri. Nilikwambia peace kweli.
Fa fe fi fo. Unakumbuka kanyimbo? Fa fe fi fo fu, tamka kwa sauti kuu. Unakumbuka? Sawa. Sasa mjomba, nisifike mbali. Unajua sio lazima tuite makungwi, sijui wale wakina nani wa kuwafunda, mambo yasiwe mengi. Mimi nadhani ungesimama pale kidogo, mimi niongee naye. Ili hata kama mtakuwa mnaingia kwenye masuala ya ndoa, mambo yasiwe mengi. Sawa, nakuwa nishamfunda mwenyewe hapa.
Sawa sawa.
Umeona bwana hapo mjomba? Sasa unamshikaje mbele yangu wewe bwana mjomba, acha dharau. Toka hapa. Allah.
Haya yangu. Kwa makini bwana.
Haya. Sasa maana yangu nisiende mbali sana. Lengo la kumtoa huyu ni hili, nisikilize. Huyu bado ni mtoto mdogo. Huyu bado ni mtoto mdogo. Na atakuvurugia usichana wako. Sawa? Kwa mfano, wewe ni mwanamke mrembo. Unahitaji utunzwe katika maadili, yani katika kila kitu. Sherehe. Sasa huyu hapa bange huyu, ipo siku atakuzimishia nini bange kwenye upaji wa uso. Na ulivyo mrembo hivyo mweupe hivyo, unakuwa kama mbagala rangi tatu. Sasa mimi hapa nisiende mbali. Mimi nakutaka wewe uwe wangu. Sawa. Kwa sababu huyu hajamaliza utoto huyu. Ana miezi 6 tu huyu. Miezi 6 sio miezi 6 hii. Nimetoka kumchambisha huyu. Kwa hiyo atakuharibia wewe usichana wako. Ndio kuta wewe masingo maza wanaongezeka mtaani wanaongezeka, na wewe utaongezeka, utakuwa single mother. Kwa sababu atakuzalisha, ataenda kutafuta tena vidogo dogo vingine huko, hata jua thamani yako. Sio, unanielewa hapo? Kama anakuingia tunafanya good. Sawa. Sasa kama unanielewa unasema. Na mwenyewe una mdomo, ushabarikiwa mdomo, unaweza kuongea na mimi. Kiniangalia kinigonganisha macho yanapata mtetemeko wa ardhi. Sawa, sasa kama umenikubalia tutoe go ahead. Sawa. Wacha. Ndio vidole. Sasa ili asijue tuongozane. Twende.
Aliyakuwa hana ubaya na wewe, anakupenda, anakuamini kama rafiki. Kwa nini unamfanyia ubaya? Binti, sikiliza, aliniambia nikufanyie ubaya huyu, ila mimi sikutaka kufanya huo ubaya kwa sababu wewe hauna ubaya na mtu, ila huyu ni mtu ambaye ni mbaya kwako, na ukitaka kuamini hilo, shika begi lake. Chukua begi hili.
Dina, hii si ni chupi yangu? Inafanyaje kwako?
Usijali binti, mimi nitakusaidia na huyu nitamkomesha.